Unapoomba kwa damu ya Yesu, unapoachilia damu kwenye maneno ya kwako, kwenye maombi ya kwako, make kule damu ina amplifier, inafanya kazi kama amplifier, inakuza zile sauti ya maneno yako, inazidisha maombi yako, inaenda hatua nyingine zaidi ya ulipoomba, na Mungu anafanya zaidi ya ulipoomba, kwa sababu ameona damu, na damu ikiingia, ikiomba anafanya. Ndio maana anasema lolote mtakaloomba ombeni kwa jina langu. Mtu asikudanganye kuomba kwa jina lolote, it will never work. Biblia yako Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mahali popote ambako mwanadamu yoyote aliomba kwa jina lolote isipokuwa kwa jina la Yesu. Omba kwa jina unalolijua wewe. Si kwamba tunawadhihaki, no, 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 wana heshima zao, wana nafasi zao, ila ni wanadamu kama sisi, ni wanadamu kama sisi. Unapoomba kwa jina, hakuna mwanadamu aliyemwaga damu yake kwa ajili yangu, ni Yesu peke yake. Unapoomba kwa jina la Yesu, maana damu yake inaingia kazini. Ili nini? Ili inene mema mahali ambapo kuna damu nyingine inanena mabaya. Sikiliza, kuna mizimu ya mababu, kuna bibi zetu, kuna babu zetu, kuna watu wengine ambao wanatoa sadaka, walitoa sadaka zinene mema tofauti na sisi, wanaenda kwenye ukoo waganga wakatuwakilisha na sisi kule. Kwa kuna damu zinazonena mema kinyume. Kama kuna damu kwenye ukoo inanena kuto kufanikiwa, damu ya Yesu ukiachilia inanena kufanikiwa. Kama kuna damu nyingine inanena wewe uwe kapuku tu, wewe uwe wahovyo, wewe uwe hauna thamani, uwe hauna kibali. Kuna damu ya Yesu ambayo inaweza kanena mema ikakupa kibali, sababu Biblia inasema inanena mema kuliko damu ya Habili. Kwa inanena mema kuliko damu ya kiumbe kingine chochote. Kabla Mungu hajaingia kazini kumsaidia mtu, anaangalia kwanza kile kinachosemwa na damu ambayo imewakilishwa pale. Na katika ulimwengu wa roho, damu isipopelekwa mahali kwenye ulimwengu wa roho, hakuna kitu kinachoachiliwa pale kwenye hilo eneo.
Amen.
Na Mungu alijua nikimtoa Yesu bila kumwaga damu yake, kuna mahali watakwama. Na ili nilete ukombozi kamili, lazima kwanza damu yake itoke. Kwa hiyo si tu kwamba damu ya Yesu ni sadaka, si tu kwamba damu ya Yesu inatufunika, si tu kwamba damu ya Yesu inanena, si tu kwamba damu ya Yesu inatufungulia kibali na kutupa kukubalika katika ulimwengu wa roho, ila pia ni silaha katika ulimwengu wa roho. Kwa damu ya Yesu ni silaha kwako kinyume na vita vyote vya adui. Inasimama kama ushuhuda mbele za adui kwa ajili ya maeneo mbalimbali ya maisha yako ambayo umeiachilia ikae na itende kazi pale.